Hata sikuogopi, bora nipunguza peke yangu. Nipate pesa.
Moja, mbili, tatu.
Mimi nasema asante sana kwa wema kwa kazi ulionifanyia, nashukuru sana.
Na mimi nasema asante kwa kutuongezea pesa. Maana ilikuwa milioni 1 ukatuongezea 500,000.
Basi kwa hilo halina tatizo. Naona chako pale.
Yeah.
Ndio.
Haina shida.
Sana.
Ndio.
Mimi hata sielewi.
Basi haina hii tatizo.
Kwa hilo Fresh, ongea.
ndio. Tazidi kuongea zaidi.
Baba, Tumeshamaliza kazi.
Yeah. Basi
tunaenda kumalizana naye, tunachukua chetu.
Halimeisha hilo.
Umeona?
Sinaona hata shemeji yako na
Wewe mpango ulifanikisha?
Mpango nilifanikisha. Pesa zote nimechukua. Ila dogo yule Bahati yule wa mishale yule akitaka kuzingua nikamwambia wewe unanipa hela yangu. Unataka kushindana mimi?
Kwanza umefanya vizuri ulivyochukua ile hela. Kwa sababu wale madogo washaonekana wazembe wa kazi kabisa. Baada tulivyosikia sikia zile kelele zile kutoka kule chini kule, tulitoka wote. Tulikutana wote. Tulipokuja huku juu huku sasa, si ndo wale nahisi wakapotea kabisa. Kwa hiyo mimi nilipoingia pale kati pale, wakati naanza kutafuta tafuta ile mara naona mkono huu hapa. Kesi hapa leo ndo nishakufa. Hapa mimi leo peke yangu hapa.
Uliogopa?
Yule mshikaji niliogopa mwanangu, yule mshikaji yule. Mwana nilishtuka kinyama. Nikamwambia mimi hapa leo hapa ndo nishakutana naye.
Uliogopa?
Niliogopa sana, niliogopa kwa sababu nilishajua kwamba mimi hapa leo sitarudi huko. Kwa sababu yule ukikutana naye peke yako babu, Jinsi alivyo.
Anatisha yule. Anatisha.
Mazingira yake sio kawaida.
Kwanza ana miguu. Unamwogopa Ndondocha?
Mchezo ni yule yenyewe usuguliwa na jinsi lilivyo mwanangu. Yule mazingira yake.
Ila sasa wewe baada ya kusikia unakuja vile, niliposikia unakuja nikahisi Ndondocha anataka kunifumua ni nikaona kawaida tu. Nikaenda kujificha.
Kwa hiyo kumbe ulifika pale muda mrefu?
Nilifika muda.
Mimi nilijua tu mimi ndo nimeingia ile naona ninafika. Kumbe ilikuwa ndo umeingia umetulia. Yaani
Oa. Wazee wa kazi.
Yes.
Niambia Kontao.
Kama kawa.
Au sio?
Unajua?
Yeah.
Kontao mwenyewe.
Kama kawaida.
Unaona fresh fresh lakini.
Fresh baba.
Au si?
Kama kawaida.
Lakini mbona mmechelewa chelewa?
Baba, kazi ndogo ndogo hapa si asubuhi nyumbani.
Au si?
Lazima uwe.
Mko mwanangu.
Au ndo ameshalizika.
Umeona? Umeona? Ah, ameridhika. Unajua pesa haisemi uongo.
Au si? Manono.
Waka mkubwa.
Oya.
Sasa vipi ulifuatilia ule mzigo kwa madogo yale pesa?
Mpango umekamilika, pesa zote ninazo.
Sasa sikia, hizo pesa zetu gani pasu pasu?
Usiwaze, hazulumiwi mtu hapa.
Kuswala pesa mwanangu, hapa ibiwi mtu.
Wewe vipi? Hata kwa msukule huyo.
Hamna, nimekumbuka. Nimekumbuka.
Wewe sasa kanini baba?
Oya mwanangu. Nakumbuka Ndondocha yule bondeni kule kwa kila kitu.
Huyu jamaa zigua huyo. Mshikaji azigua mwanangu.
Ana nguvu yule. Yule.
Huyu jamaa zigua.
Ndondocha ana nguvu yule.
Baba. Yaani hata mimi mwenyewe nikasema hapa leo kazi. Niona fikiri masala siku ile. Acha tu.
Oya, mwanangu Aida ni Milan.
Kweli kweli, lakini kwa sababu unajua yule mwenyewe Ndondocha ana nguvu sana. Sijui kama miaka mingapi kule polisi.
Bana.
Sio yani sisi wote midume wazima sisi anakuja anatumwagisha pale.
Umeona?
Oya Aidan, unakumbuka huyu Kontao kilichofanyika pale? Hata kumpiga Ndondocha.
Yeah.
Ndondocha sasa Akabonyea babu.
Ndio.
Baba goma limeingia mguuni.
Akitaka kunivunja mguu pale. Huyu.
Mwanangu jamaa zingua. Wewe jamaa zingua kidogo mwanangu.
Yaani
Nimepeleka sana huyu jamaa. Yaani nilikwenda kuja kubili. Hivi kiguu mwanangu.
Ndipo ninaingia kwenye kiatu. Niko naye tutauana wenyewe kwa wenyewe sasa.
Hata mwana alo.
Sasa nyinyi mliingia kwa pressure bwana. Kwa pressure.
Hamna, hamna.
Presha lile dume.
Huyu jamaa zingua.
Lile dume.
Huyu jamaa zingua.
Umesikia mwanangu Aidani? Alipompiga kwenye kiatu nikasema hili dili tena litakuwa dili au litakuwa dirisha?
Watauana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa sikizeni wanangu. Wewe unajua kwamba kuna mchongo mpya?